Karibu katika episode ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, hakikisha unagusa pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba Sowan alipigwa na kitu kizito katika uchogo. Mwisho wa siku alijikuta ameanguka chini, na huyu jamaa Jang He alikuwa amempigia bidada simu na kumuonesha namna alivyoweza kumjeruhi mtu wake. Akasema kwamba kama hautoweza kujitokeza ndani ya muda mfupi, basi ndakwenda kumuua mtu wako. Bidada hakujali kabisa maonyo ya wazazi wake wala hatari iliyopo mbele yake. Moja kwa moja akafunga safari na kuelekea katika eneo la tukio. Alipofika tu jamaa akawa amemfunga kwenye kiti, kisha akasema kwamba watazamaji, niliwaambia udada anabadilikaga kuwa mbwa, ngoja sasa muone. Ilikuwa ni mishale ya usiku sana, na bado dakika chache tu bidada atabadilika kuwa mbwa, na tayari anarekodiwa na watu wanatazama katika live stream ya Mwamba. Lakini dakika hizo hizo Sowan akaingilia kati na kuweza kumjeruhi mtu huyu. Lakini Mwamba Sowan alishangaa sana kuona kwamba bidada Haina aliendelea kukimbia tu, akamwambia simama, tayari tumeshakimbia hatari. Bado bidada akazidi kukimbia, ikaonekana ni kama vile anamwogopa mpaka Mwamba Sowan. Na mwisho wa siku bidada akabadilika kwa mbwa mbele ya macho ya Mwamba. Jamaa alifika hatua hakuwa tena akimwogopa mbwa huyu, akamnyenyua juu kabisa, kisha akamkiss, na baada ya kumkiss bidada akabadilika. Wakati huo huo waliposhtukia kwamba wapo katika kukis, basi moja kwa moja ndo akawa wapenzi rasmi. Sasa kumbukizi zinaonyesha kwamba katika maisha yaliyopita zamani sana, kumbe Bongkyung ndiye ambaye alikuwa amemlaani bidada na kumwambia kwamba watoto wake na wajukuu wake wote watakuja kupitia laana hiyo ya kubadilika kwa mbwa pindi watakapokisi na mtu yeyote wa jinsia tofauti. Sasa maajabu ni kwamba huko upande wa pili Mwamba Bongkyung alikuwa amemtembelea yule Jongwin na kuanza kumshambulia, kisha akamfuta kumbukumbu zake zote. Hii inaonyesha kwamba Mwamba Bongkyung ana nguvu za ajabu, na bila shaka yoyote huenda Bongkyung anajua siri ya bidada kubadilika kuwa mbwa, na kama hajui itakuwaje pindi atakapokuja kugundua. Hasa kumbukumbu zinaonyesha kwamba Bongkyung alikuwa ni mungu miongoni mwa miungu wale wanaoshinda katika milima, na kuna mtoto mmoja hivi mama yake amewahi kusaidiwa milimani huko, kwa akaenda kumshukuru Bongkyung kwa kwenda kumtolea zawadi ya mawe. Bongkyung alivutiwa sana na huyu mtoto wa kike, akaja kujitambulisha kwake kama rafiki wa mungu wa milima, lakini baadaye naye bidada akawa amejitambulisha, wakawa jirani kipindi hicho. Lakini huku katika dunia ya sasa, bidada Haina na Mwamba Soan, basi mapenzi ni moto moto, kila wakati wakiwa wamelala usiku wanapigiana simu, wanaongea mpaka saa 9 usiku. Sheria za shule haziruhusu kabisa utaratibu wa walimu kuweza kuingia katika mahusiano ama kujionyesha kwamba wako katika mahusiano katika mazingira ya shule. Hivyo walikuwa wanafanya mahusiano yao katika namna ya usiri sana, lakini pia wakawa wametafuta eneo fulani la basket ambalo lilikuwa limeweza kutelekezwa, na huko ndio wakawa wanakatanikia. Lakini kumbe hapa katika shule kuna siri nyingine imejificha, kwani Bongkyung alikuwa akiongea na mkuu wa shule kwamba atakwenda kulipa kile ambacho alimfanyia kipindi cha zamani. Na kumbe naye hata mkuu wa shule si mtu wa kawaida, japokuwa alikuwa akimsihi Bongkyung kuailisha kabisa kufanya kisasi chake na kurudi katika milima. Lakini leo kiongozi wa shule pia alikuwa anatembea katika madarasa na akampatia bidada Hena nile bracelet katika mkono wake ambayo ilikuwa imetengenezwa na Mwamba Bongkyung. Inasemekana kwamba hii bracelet ni ilizi pia. Na swali inabakia kwamba je, ni ilizi njema au ni mbaya? Hasa yule binadamu mwenye uwezo wa kukumbuka matukio ya zamani sana aliyekuwa amemsalimia Bongkyung kwa kusema boss, siku ya leo alikuwa akitembea katika maeneo ya shule, ni kama alikuwa anamuona mwanamke mmoja wa zamani, na akamfuata mwanamke huyu mpaka katika chumba fulani cha siri. Na katika kile chumba cha siri, tukumbuke wote, kilikuwa ni chumba ambacho Mwamba Bongkyung alikuwa amehifadhi vazi fulani ambalo linaonekana kuwa liliweza kupigwa na mshale, na alikuwa akimuona mwanamke anaingia humo ndani. Mwisho wa siku yule mwanamke akawa ametoweka. Lakini bidada alipokuwa amekishika kile kitambaa akawa anajihisi ni kama kuna uhusiano mkubwa sana na yeye, ni kama huyu ndio yeye kabisa. Lakini alipokuwa akitazama katika ukuta akagundua kuna picha pale mbele, na kitendo cha bidada kujiona katika ukuta basi mpaka akawa amezimia. Mwamba Bongkyung akawa ameingia ndani akambeba na kumrudisha katika eneo la mabweni. Sasa kesho yake nyumbani kwa kina Juna ana wivu kweli kweli baada ya kugundua kwamba Hena ameweza kukutana na mtu ambaye atapendana naye mazima, yeye ameishia kuchitiwa tu kila wakati, anakasirika sometimes. Lakini Mwamba Guteki akazidi kumshawishi Juna na kumwambia kwamba atulie, atakuja kumpata naye mtu sahihi. Lakini bidada Juna akamtazama huyu Guteki akataka kumkisi ila akailisha. Hasa unajua kupendwa sana na kutendwa sana kunasababisha maumivu ambayo baadaye yanakusababisha ufanye maamuzi ya ovyo kabisa. Mwisho wa siku bidada akafikiria tu kupendana na huyu Mwamba Guteki, japokuwa hata alikuwa mkubali kihivyo. Akamwambia bidada Hena kwamba leo asiwahi kabisa kurudi nyumbani kwa sababu yeye anataka kutoa hisia zake kwa huyu jamaa ambaye anafahamika kama Guteki. Kwa hiyo bidada Hena akaendelea kuzunguka zunguka katika mitaa akiwa ameambatana na huyu Mwamba Sowan. Na baada ya muda kidogo bidada akawa ametuma ujumbe kwamba ameshamalizana na Mwamba Guteki, kwa hiyo bidada Hena aweze kurudi nyumbani. Lakini Mwamba Sowan akataka kubakia na bidada na akataka tu kumkisi. Ghafla kuna mtu alikuwa amegonga hodi, ikabidi haraka sana kuweza kumficha bidada asiweze kuonekanika. Lakini kumbe alikuwa ni Mwamba Bongkyung ametimba ndani ya mjumba huu. Alipotaka kufungua chumba cha Mwamba Sowan, basi jamaa akamzuia na kusema kwamba Choi Jun amelala huko anaumwa, kwa hiyo hutaki kabisa kuingia. Lakini dakika hizo hizo Mwamba Choi Jun naye ndio alikuwa anaingia. Ikabidi Mwamba kuona aibu hivyo hivyo kukimbia nje kwenda kumzuia bwana mdogo na kumwambia kwamba nenda kazulule, kwa sababu mimi niko ndani na Bongkyung na nimemwambia kwamba umelala ndani unaumwa.
Bwana mdogo akawa amegundua kabisa kwamba itakuwa magetoni kuna bidada ameletwa hapa ndani, na kwa sababu yeye anampendaga sana bidada Hena, akauliza bidada Hena yuko wapi? Akawa ameingia kwa ndani, na mwisho wa siku akakutana na Mwamba Bonkyung. Sasa ile ni aibu tu, kwa sababu umesema mgonjwa yuko ndani afu tena anatokea nje. Ikabidi jamaa aseme ah, jamaa alikuwa ametoka nje, mimi sikujua, yani huyu mgonjwa hapo anazurura zurura. Mwamba Chejuni akawa anaelekea sasa kule magetoni, akazidi kumzuia, wewe Chejuni unaelekea wapi huko? Mwisho wa siku Chejuni alikuwa hataki kabisa, akasema mimi nataka niingie chumbani bwana nibadilishe nguo za shule. Dogo akawa ameingia ndani kwa kuforce tu, lakini mwisho wa siku bidada alifanikiwa kujificha katika kabati. Walipogundua kwamba bidada hayupo, walifurahi kweli kweli. Mwisho wa siku akawa anatazama movie. Mwamba Bonkyu alipoweza kulala na Mwamba Choi Jun, basi moja kwa moja Soan akatimba katika chumba cha bidada, na bidada naye alikuwa amepitiwa na usingizi. Mwamba akamkisi sana bidada huko katika kabati. Baada ya kumkisi kwa muda mrefu akawa anamtoa nje, lakini wakati wanaondoka, kumbe Bonkyung alikuwa anawatazama katika kila kitu ambacho anakifanya. Hasa yule bidada ambaye siku ya jana aliweza kuona katika chumba cha Mwamba Bonkyung picha yake, akawa amemfuata na kumwambia kuwa jana niliweza kuiona skafu na picha yangu ina maana gani? Alipokwenda kumuonesha jamaa akashangaa hakuna alichoweza kukuta katika kile chumba. Mwisho wa siku huyu bidada akatoa karata tatu, akasema acha nikutabirie jambo moja Bonkyung. Karata ya kwanza inaonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye mali sana na fedha mengi, lakini karata ya pili inaonekana ni mtu ambaye una furaha lakini nyuma yako kuna maswali mengi. Lakini karata ya mwisho inaonyesha umesimama katika mlango wa jehanamu ukiwa unamsubiria mtu ambaye ulimpenda sana katika dunia. Bidada akawa amehitimisha akisema kwamba inaonyesha wewe ulitoroka katika misitu ya zamani sana na umeamua kuja katika eneo hili. Mwamba baada ya kuambiwa maneno hayo ya utabiri kutokea kwa huyu mwanamke, moja kwa moja akawa anaondoka, lakini mbaya zaidi ni kwamba alikuwa ameshika kile kimdoli ambacho kinaonyesha bidada Hena alikuwa amemkabidhigi Mwamba Sowan. Hasa mbaya zaidi ni kwamba Bonkyung na Mwamba Sowan hawa ni marafiki, na siku ya leo Mwamba Sowan alikuwa ametimba nyumbani kwa Bonkyung. Kwa bahati mbaya akakikuta kile kimdoli chake huku nyumbani kwa Mwamba. Alipokuwa anakiokota tu jamaa akamnyoshea upanga. Lakini pia katika maisha yaliyowahi kupita inaonekana kwamba Sowan amewahi kumnyoshea upanga yule mwanamke ambaye alikuwa anapendwa sana na Mwamba Bonkyung. Hasa kesho yake Mwamba Sowan alikuwa amepata msosi pamoja na bidada Hena, lakini akawa anamwambia kwamba Bonkyung amebadilika jana. Siku ya jana alinitishia upanga ujue. Na akasema licha ya kwamba alinyoshea upanga akaniongelea maneno ambayo hata nilikuwa sielewi. Alafu baadaye akawa ameniruhusu niweze kuondoka, ila nikimtazama machoni pake nikaona kana kwamba alikuwa na hasira sana juu yangu. Sijui nini nimeweza kumkosea. Bidada Hena akasema kwamba Bonkyung ni mtu mzuri sana, huwa ana masiala masiala mengi kama hivyo, kwa hiyo sio unachukulia serious sana. Lakini baadaye jioni wakiwa wamerudi nyumbani, bidada Hena aliumwa homa ya ghafla. Mwisho wa siku bidada Juna akampigia Mwamba Sowan na kumwambia kuwa aje kumuuguza mpenzi wake. Sasa hivi wana mahusiano bana, shemeji mtu lazima aje. Bidada alikuwa amekumbatiwa na Mwamba nyakati zote za usiku katika kitanda, lakini baadaye kidogo bidada anakuja kushtuka hali yake imeweza kutulia, anagundua kwamba amelala na Mwamba. Mwamba akawa amemkumbatia kwa ujirani, bidada anaona aibu tu yani. Kesho yake shule iliandaa trip ya kwenda kutembelea katika maeneo ya museum ama majumba ya makumbusho, na bidada Hena alikuwa ameambatana na Mwamba Sowan kama walivyo wapenzi. Lakini kale kabidada shuleni ambako kana uwezo wa kuvuta kumbukumbu za maisha ya zamani, kalipokuwa kakawatazama wawili hawa, kakaanza kukumbuka zamani kwamba Mwamba Sowan zamani alikuwaga ni mtu mwenye pesa kidogo. Lakini bidada Hena alikuwa anatokea katika familia ya kimaskini, familia isiyokuwa na hadhi kabisa ya kutembea na Mwamba Sowan. Kwa hiyo Mwamba alikuwa anatembea na bidada kiwiziwizi tu. Lakini siku moja bidada Hena alipomaliza kufua nguo alikuwa anamwaga maji nje. Kwa bahati mbaya kumbe Mwamba Sowan ndo alikuwa anatimba mitaa hiyo kwa mida hiyo, na mwisho wa siku akawa ameweza kumwagiwa maji. Bidada ili kuweza kumtia Mwamba joto akaenda kumkumbatia. Bahati mbaya ile sini iliweza kuonekana na watu. Ikatolewa taarifa kwamba wanatakiwa kuuawa ile familia ya kimaskini kwa sababu ya kosa kubwa la kuweza kutembea na familia ya kitajiri. Mwamba Sowan hakuwa tayari kabisa kuona kwamba bidada mpenzi wake anauawa akiwa yuko na dada yake, yani kwa maana ya shemeji. Bidada Hena Sowan pamoja na huyu bidada Chodong ambaye alikuwa ni mjamzito wakati huo, basi walikimbilia katika maeneo ya mapoli. Hasa ili kuweza kumsaidia mjamzito kwanza, wao wakazidi kupambana na hawa wahalifu huku mjamzito akizidi kukimbia katika maeneo ya mapoli. Kwa bahati mbaya sana huyu mjamzito akajikwaa na kuweza kuanguka vibaya. Mtu aliyeweza kumsaidia alikuwa ndio yule mungu wa milima anayefahamika kama Bonkyung wa sasa. Kwa kipindi hicho bana ndo akakumbuka kwamba haka kabidada ndo kale kalikuja kumletea zawadi ya mawe kipindi cha udogoni, na alikuwa anakasubiria kwa muda mrefu. Leo kameweza kuja, lakini katika hali ya ujauzito na kameumwa sana. Lakini alipoweza kurudi katika nyumba ya dada yake alikuja kugundua kwamba dada yake alipotezaga mtoto wake, kitu ambacho kikawa kinamuumiza sana na kujihisi kana kwamba baba anawajibika katika jambo hili. Lakini dada mtu ambaye anafahamika kama Chudong, baada ya kugundua pia na yeye ameweza kupoteza mtoto, hii kitu ilikuwa inamuumiza sana. Akaelekea katika maeneo ya milima na akataka kujiua, na hakuwa mwingine zaidi ya Mwamba Bonkyung ambaye kila wakati akazidi kumfariji bidada na kumwambia kwamba atakuja kupata mtoto mwingine, azidi kumwomba Mungu tu. Na ndipo tabasamu la bidada likaweza kurejea. Basi alipoweza kurudi nyumbani, bidada Hena akawa anamuomba ruhusa kwamba aelekee katika mapoli kwenda kumtafuta mpenzi wake, kwa sababu kutokea kipindi kile cha vita mpaka leo hii hajaweza kuonana naye tena. Lakini kumbe huku upande wa pili Mwamba alikuwa ameweza kukamatwa katika selo Mwamba Sowan, na akawa anaambiwa kwamba unatakiwa useme wale masikini Chudong pamoja na bidada Hena wako wapi. Lakini baadaye muda umezidi kwenda, Mwamba Bonkyung akaingia katika mahusiano na huyu bidada Ambaye ni Chudong. Sasa wakawa na mahusiano rasmi. Ila Chudong akasema kwamba hatofurahia sana mahusiano haya mpaka bidada Hena atakapokuwa amerudi baada ya kumpata mpenzi wake. Lakini mfanyakazi mmoja akasema kwamba hii itakuja kuwa ni hatari zaidi kwa sababu bidada ana mahusiano na mtu ambaye anatengeneza uadui na familia zetu. Na Mwamba Bongkyung akamvisha bidada Chudong huyu skafu katika eneo la shingo, kisha akamwambia kwamba bidada Hena hawezi kabisa kuwasaliti hata siku moja, anawapenda sana. Lakini dakika za kuhesabu tu wanajeshi tayari walikuwa wametimba katika maeneo haya ya misitu, na moja kwa moja akamwambia bidada aende akajifiche, yeye atakwenda kudili nao mmoja baada ya mwingine. Lakini wakati bidada aliambiwa aende akajifiche, yeye akawa anakimbia kimbia ovyo katika maeneo ya mapoli. Mwisho wa siku jamaa alikuja kukuta skafu ya bidada iko chini na imeweza kupigwa kama na mshale hivi. Alikasirika sana, alipiga wanajeshi karibia wote hapa ndani. Lakini baadaye wakati anatembea tembea ndani ya mapoli alikuja kugundua kwamba Mwamba Sowan alikuwa ameweza kumnyoshea bidada Chudong upanga katika eneo lake la shingo, tena ni katika eneo fulani hivi la kilele cha mlima. Lakini katika dakika za kuhesabu tu alishangaa kuona kwamba bidada alikuwa amepigwa na upanga, na mwisho wa siku akaanguka katika kilele kile cha mlima. Akadili na wanajeshi wote waliokuwepo pale kando. Alikuja kuumia sana Mwamba, japokuwa hakuona wakati Mwamba anamshambulia bidada, ila upanga uliokuwa umetumika hakika ni wa Mwamba. Na kutokea wakati huo Mwamba akaweka kisasi kwamba iko siku moja atakuja kulipa kisasi cha yeye kuweza kuuliwa mpenzi wake. Na siku ya leo Mwamba Bongkyung akaelekea katika nyumba ile ambayo wanahifadhi mbwa, na akafika kwa mjomba wake na bidada Aena akamfanyia shambulio la moyo. Na tena huyu Bongkyung ndio ambaye alitoaga laana ya kwamba hii familia nzima watakuwa wanageuka kuwa mbwa mara tu baada ya kuweza kukutana na mtu ambaye wa jinsia tofauti. Lakini bidada Chodong leo aliamua kumfuata Mwamba na kusema kwamba nimekumbuka kila kitu ya kwamba mimi nilikuwaga ni mpenzi wako zamani, ila jamaa akamwambia kuwa shika mambo yako, nina misheni yangu ya kufanya kwa sasa. Sasa mjomba mtu ambaye alikuwa ni mbwa kwa kipindi kirefu leo alibadilika na kuwa binadamu, ila alikuwa anatetemeka sana kutokana na baridi kali. Sasa bidada Aena akaanza kujiuliza, ina maana laana ile imekwisha kufutika katika familia yetu, kwa nini mjomba abadilike bila kuwa na utaratibu wote ulioweza kufanyika? Ikabidi kwenda kutembelea vitabu vilikuwa vinahusu laana ya familia yao, lakini vitabu vilikuwa vimeandika kwamba walilaaniwa na Mungu wa milima na hakuikueleza zaidi ya hapo. Lakini bidada akampigia simu Mwamba Sowan akamwambia kwamba eti sisi tulilaaniwa na miungu ya milima. Sasa miungu ya milima ni mizuri, inakuwaje itulaani tena? Na hisi ni masiala tu. Lakini bidada wakati anatembea katika mitaa, Mwamba Bongkyung akawa ameweza kujitokeza na kusema kuwa mimi ndiye ambaye niliweza kulaani familia yako nzima. Mwamba alitumia uwezo wake wote akambadilisha bidada Juna kuwa mbwa, kwa sababu bidada alikuwa amini na alikuwa amekasirika anaingia ndani. Ghafla tu Mwamba akawa ameonyesha uwezo wake kwamba anaweza kumbadilisha mtu kuwa mbwa kwa dakika moja tu. Bidada Haena akasema kuwa ulikuwaga nani na nini ambacho ulikuwa unakitaka kwetu na kwa nini uliamua kutupa laana ya ajabu namna hii? Lakini Mwamba akasema naomba ufikirie kwa makini sana, alafu fikiria kwamba wewe ulikuwaga ni nani miaka ya zamani, ndio utagundua kwa nini mimi hapa niliweza kuwapatia hiyo laana. Bidada alikwenda kutazama picha za zamani sana, alikuja kugundua kwamba Mwamba Bongkyung amewahi kutembea katika kijiji chao na aliwapatiaga zawadi. Kipindi hicho Bongkyung alikuwa ni mtu mzima, japokuwa wao walikuwa ni watoto. Lakini bidada akaona kwamba jambo hili ni vyema amshirikishe mpenzi wake, akamweleza kila kitu. Jamaa Soan hakuamini kabisa, na maana Bongkyung alikuwepogi kutokea zamani hivyo hivyo mtu mzima. Jamaa Soan alikasirika, akamfuata Bongkyung akamwambia kuwa ni nini ambacho unakihitaji kwetu. Bongkyung akasema nikutakie safari njema. Ili neno nikutakie safari njema likamkumbuka Mwamba Soan juu ya tukio fulani la zamani kidogo. Soan anakumbuka kwamba kipindi alichokuwa mdogo kuna mbwa mmoja alikuwa akimvamia. Ghafla tu yule mbwa akawa amegandia hewani, alafu kuna mtu akajitokeza, hakuwa mwingine zaidi ya Mwamba Bongkyung, akamwambia kuwa nikutakie safari njema, akaondoka zake. Ikabidi Mwamba Soan aweze kumuuliza Bongkyung kwamba hivi ni kwa nini unatufuatilia mimi na bidada Haena kutoka tulipokuwa wadogo? Ina maana kuna mission ambayo unayo kwetu. Lakini Mwamba Bongkyung akasema kwamba Soan, sio muda mrefu utakwenda kujua kwa nini na kufuatilia mpaka leo hii kutoka ulipokuwa mdogo. Lakini bidada akiwa yuko shuleni akapigiwa simu kwamba mjomba wake amebadilika kuwa mbwa tena. Bidada Haena alijua kabisa kwamba Bongkyung anahusika katika jambo hili, ikabidi kuweza kumfuata. Lakini Mwamba Bongkyung akawa amemuita bidada jina lake la zamani sana, na bidada baada ya kuitwa tu jina hilo akajikuta anakosa nguvu mpaka akapiga magoti kwa jamaa. Na kumbukumbu zinaonyesha bidada Haena aliwahi kuwekewa upanga katika eneo la shingo, na huyu Mungu wa milima akawa anauliza ni kwa nini umeweza kunisaliti na mpenzi wako huyo Soan? Bidada akasema kwa sababu ya usaliti niko tayari kufa, lakini naomba umhurumie mtoto wangu ambaye yuko tumboni. Na kuanzia siku ile huyu Mungu wa milima akailaani familia ya bidada nzima, na akasema kwamba kuanzia wewe mpaka familia yako mpaka vitukuu na koo zako zote, wote mtaingia katika shida pindi mtakapomkisi mtu yoyote tu wa jinsia tofauti, mtageuka na kuwa mbwa. Lakini kwa wakati huu Mwamba akampa bidada machaguo mawili tu, akamwambia kwamba chagua familia yako au mtu ambaye unampenda. Basi bidada akawa amechagua familia yake. Aisee, akamkataa Mwamba kinamna ya kipekee kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo bidada atasababisha laana iweze kuondoka katika familia, lakini atamsahau kabisa Mwamba Sowan. Lakini Mwamba Sowan akasema kwamba yani, kama umeweza kumfuta bidada kumbukumbu, hata ukija kufuta kumbukumbu zangu, fanya jaribio hilo kuweza kunifuta, lakini iko siku mimi nitapendana na bidada Aena kama kawaida, kwa sababu mimi na bidada Aena tulizaliwa ili tuje kuwa wapenzi. Kwa hiyo hata ukitufuta kumbukumbu, iko siku tutapendana tena kwa chanzo kingine na kisa kingine tofauti kabisa. Baadaye wakiwa wameketi kando kidogo ya bahari, bidada Aena akasema kwamba nilichagua familia yangu kwa sababu nataka iondokane na laana. Kwa hiyo naamini kabisa kama Mungu alipanga mimi na wewe tuje kuwa pamoja, tutakuja kuwa pamoja tu, lakini tunatakiwa kusauliana. Basi bana, wakawa wameweza kukumbatiana na kuanzia hapo watakuwa wamesauliana mazima. Kama itakuja kutokea bahati ya wao kuweza kupendana, basi itakuja kutokea, lakini kama haitokuja kutokea, basi watakwenda kuoana na watu wengine. Na hayo ndio yalikuwa malipo ya dhambi ambayo alifanya bidada Aena pamoja na Mwamba Soane. Malipo yao ilikuwa ni kuweza kusauliana, lakini Mwamba pia akarudi katika milima kama Mungu wa milima ilivyokuwa kawaida hapo awali. Na kutoka mwanzoni mwa series hii ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul wa PVP Media Max. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe katika channel yetu, ni vyema ukafanya hivyo kwa sababu tunakwenda na balaa.